Mnamo mwaka 1981 majira ya alfajiri katika jimbo la San Francisco, Marekani. Tunapata kumuona Bwana Chris Gardner akimwamsha mtoto wake Christopher. Tunaonyeshwa harakati za maisha ya watu mbalimbali zikiendelea. Chris anaambatana na mtoto wake Christopher wakiwa wanaelekea shule, yani daycare. Mkononi kashikilia boksi tusilolitambua. Njiani humo Christopher anamweleza baba yake kuhusu ujio wa siku yake ya kuzaliwa. Hatimaye wanawasili katika daycare ile ya Wachina. Wawili hao wanaagana na Chris anapotoka nje anamhoji mtumishi yule aliyekuwa akifanya usafi ya kuwa ni lini watarekebisha lile neno la pale getini, kwani anamweleza kwenye neno happiness hakuna herufi Y ila kuna I, lakini wanashindwa kuelewana na mtu yule kwani anazungumza Kichina pekee. Anafika katika kituo cha daladala na chizi anaibuka, kisha anamshutumu Chris akidai lile boksi alilolibeba ni mashine ya kusafiri katika muda, yani time machine, na anamuomba wasafiri wote ndani ya muda. Chris anaandamwa na chizi yule hata anapopanda katika daladala, na ndipo Chris anatueleza ile siyo mashine ya kusafiri katika muda, bali kile ni kifaa tiba, skana ndogo ya mifupa inayotoa picha bora zaidi ya x-ray, na yeye huishi kwa biashara hiyo, na iwapo mtu atahitaji skana itamgharimu mara tatu zaidi ya ingenunua mashine ya x-ray. Kwa sababu hiyo wanunuzi wanashindwa kununua skana hiyo. Hatimaye Chris anamtembelea mkewe Linda akimwomba aende kumchukua Christopher jioni kwa niaba yake, kwani yeye ataenda mbali kidogo. Lakini Linda anakuwa na kisirani, anashindwa kumjibisha vyema mumewe. Baadaye kidogo Chris akiwa kwenye mizunguko yake, gari yake inaandikiwa tiketi ya faini kutokana na kupaki sehemu isiyo sahihi. Ndipo Chris anatueleza jambo hilo ni kawaida kumpata na inambidi auze mashine hizo angalau mbili kwa mwezi ili aweze kulipa karo za shule na kodi ya nyumba. Na kama angeuza tatu basi angeweza pata pesa za kusaza na kulipia zile faini za gari. Ila ubaya unakuja, awamu hii hajauza hata moja, na ndipo gari yake inakamatwa baada ya faini kuwa nyingi. Baada ya mlo wa jioni, Chris anagundua kiboksi cha rangi. Anapomuuliza mkewe anajibu ni zawadi ya Christopher toka kwa rafiki yake Cynthia. Lakini anagongelea msumari kuwa mchezo huo ni mgumu, unawafaa watu wazima, watoto wao utawashinda. Chris anahoji unachezwaje? Anaambiwa yampasa kupangilia rangi sawa kila upande. Naye Linda anagundua mumewe hajalipa zile faini wala kodi ya nyumba. Anaingiwa na kisirani na anaenda zake kazini. Hatimaye Chris anajaribu kucheza mchezo ule huku akifuatilia habari ya televisheni ya kushuka kwa uchumi kwa taifa la Marekani. Mchezo ule unamboa kwani unakuwa ni mgumu kwake. Hatimaye kuna kucha, akiwa katika mizunguko anamuona bwana mmoja akipaki Ferrari yake matata sana. Na ndipo Chris anamuhoji anafanya kazi gani? Anajibiwa yeye ni dalali wa hisa, yani stock broker. Chris anastaajabika sana. Anapouliza inahitajika mtu kwenda chuo labda ili awe dalali wa hisa, anajibiwa hapana. Yampasa kuwa mcheshi na kuwa mahiri kuwasiliana namba nyingi. Hakika Chris anatokewa kuvutiwa sana na ile kazi ya udalali, kwani watu wale mahala pale walionekana kuwa na furaha isiyo kifani, ijapokuwa yeye hajawahi kuwa na furaha hata kidogo katika maisha yake. Siku ile hakuweza kulala kabisa akitafakari. Na kunapokucha anamweleza mkewe kuwa anaenda kuomba kazi ya udalali wa hisa. Mkewe anamsanifu akimwambia kwa nini asiwaze kuwa mwanaanga kuliko huo udalali. Chris anakwazika sana, japokuwa anagundua kuwa ugumu wa maisha yao ndio unamfanya mkewe awe na kisirani. Siku inayofuata anaelekea katika ofisi za madalali wa hisa za Dean Witter Reynolds, lakini anafanya kosa kumwachia skana yake yule dada mtumbuizaji pale nje. Akiwako ndani kisha chukua fomu kupitia dirisha, anamuona yule dada akikimbia na skana. Anamkimbiza, mwisho anamkosa, na dada yule anaingia katika treni na anafanikiwa kutoroka na ile skana. Chris anakiri alifanya ujinga kumwamini. Na hapa anatueleza programu ile ya maombi ya hisa huchukua vijana 20 kila baada ya miezi 6. Wanaingizwa katika mafunzo na mtu mmoja pekee ndiyo hupewa nafasi ya kazi. Basi siku inafuata kama ilivyo ada, Chris anamsindikiza kijana wake shule. Naye Linda anawaaga akimuhimiza mumewe arejee baadaye akiwa hana ile mashine, yani aiuze. Njiani Chris anamkumbusha Christopher kuwa yale maandishi ya getini kwao herufi Y imekosewa, hivyo hapaswi kukariri msamiati ule. Christopher naye anamweleza baba yake kuwa amefanya machaguzi, anahitaji mpira wa mchezo wa kikapu uwe kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa.
Baba na mwana maongezi yanaendelea, na ndipo Chris anagundua kuwa mwanaye pindi awapo shuleni huwa wanatazama vibonzo katika TV badala ya kusoma. Anapofika shule anamuhoji yule mlezi kuwa kwa nini huwa watoto wanaangalia TV na vibonzo wawapo shule, kwani angehitajia hayo basi mtoto wake asingekuja shuleni hapo, angelisalia nyumbani akiangalia tu TV muda wote. Mwalimu anamwambia kuwa huwa wanaangalia TV kusudi wajifunze, na hata hivyo hapaswi kulalamika kwa sababu hata yeye ana malalamiko yake. Kwa nini hajalipa ada ya mwanaye yapata miezi kadhaa sasa? Chris anaishiwa pozi na anatoweka mahala hapo. Moja kwa moja safari inamfikisha katika ofisi za madalali wa hisa za Dean Witter Reynolds kwenda kurejesha ile fomu. Akiwa ndani yake anahaha kumtafuta Mr. J Twiso, kwani yeye ndiye mhusika wa upokeaji wa fomu zote za maombi za kujiunga na programu. Naye Chris anakumbuka vyema maneno ya bwana wa Ferrari kuwa ili apate nafasi ile yampasa awe mkarimu kwa watu na kuzishika namba nyingi. Bahati iliyo njema anampata Mr. Tweso. Anamkabidhi fomu, lakini mtu yule anaonekana kuwa bize sana, hivyo Chris anakosa kabisa nafasi ya kuongea naye. Hivyo anamuaga juu juu akimweleza atapigiwa simu iwapo fomu yake itapitiwa. Akiwa mtaani, Chris anamuona yule dada mtumbuizaji alimuibia ile jana akiwa kaibeba skana ile. Anaanza kumtimua mbio. Baada ya mbio ndefu anafanikiwa kumbamba, anampokonya ile skana na kutoweka nayo. Na ndipo Chris anatueleza maisha yake ya nyuma wakati wanaanza biashara ile kuwa walianza kwa bashasha kubwa yeye na Linda, kwani waliweza kuwekeza fedha nyingi walioisevu ujanani mwao wakijua itakuja kuwalipa vyema kulingana na umuhimu wa mashine zile. Lakini bahati iliyo mbaya, mategemeo yakaenda kombo, kwani watabibu waliziona mashine zile ni kama anasa, shauri ya gharama kubwa, hivyo mauzo yakaporomoka sokoni. Hivyo iwapo kama ataruhusu mashine moja ipotee ni sawa amepoteza marupurupu yake ya mwezi mzima. Jioni Christopher anamkumbusha baba yake kuwa mama yake alisema inatakiwa asirudi na mashine ile, yaani aiuze. Sasa iweje saizi ipo tena zikiwa mbili, sio moja tena? Maneno yale yanakuwa ni fimbo kwa Chris. Wakiwa nyumbani, Christopher anakabidhiwa ule mpira wa kikapu aliouhitaji. Wazazi wanaigiza furaha kwa mtoto wao, ila moyoni wana machungu shauri ya umaskini. Na ndipo mgogoro unaibuka. Linda anamjeuria na kumkejeli mumewe Chris ambaye dhiki zimempiga vilivyo. Mwezi mmoja unakatika. Chris anabahatika kukutana na Mr. J Twiso. Anamkumbusha kuhusu mrejesho wa fomu aliyomkabidhi. Lakini wakati huu tena Mr. Twiso anaonekana kuwa na haraka akiwahi mahala. Anaita taksi kusudi aondoke, naye Chris anaona ile ni nafasi ya pekee ya yeye kupata kuzungumza naye. Hivyo anamuomba washee usafiri akiongopa kuwa yeye anaelekea huko huko aendako. Anakubaliwa na njiani Chris anajaribu kujielezea kwa maneno ya kumshawishi Mr. Tweso amkubalie ajiunge na programu ile, lakini Mr. Tweso anakuwa busy akifocus kwenye kiboksi kile cha mchezo wa kurandanisha rangi. Chris analiona lile na ndipo anamweleza huo mchezo kwake ni rahisi mno, amkabidhi anaweza mtimizia kwa dakika chache tu. Tweso anambishia, mwisho anamkabidhi Chris. Naye Chris anahaha kutimiza ahadi yake. Hatimaye mara hii Mungu anamsaidia, ni kweli anafanikiwa kutimiza kupangilia rangi sawa kila upande. Anavuta pumzi kubwa, kwani hata yeye mwenyewe anakosa kuamini alichokifanya. Dereva na Tweso wote wanashangaa na wanampongeza Chris. Na sasa safari yao inakuwa ishafika ukingoni. Tweso anashuka garini. Naye Chris kwa kuzuga shauri ya kukosa pesa anasema anashuka nyuma kidogo. Hivyo dereva anaondosha gari. Mbele kidogo Chris anamuhadaa dereva yule, kisha anakimbia bila kulipia usafiri. Naye dereva anaitetea riziki yake anamkimbiza huku akimlani. Mkimbizano unaenda hadi kwenye kituo cha treni ya umeme. Bahati mbaya Chris ananasia mlangoni akiwa ndani ya treni, boksi lile la skana likiwa nje, linamtoka na linaokotwa na mwendawazimu yule wa awali. Lo, umaskini ni kisanga. Usiku unapoingia anampigia mkewe akimjulisha kuwa atachelewa kurudi siku ile. Na ndipo Linda anamjibu kuwa amemchelewesha kwenda kazini na hata hivyo yeye amechoshwa na maisha yale ya dhiki, hivyo ameamua kuondoka na mwanaye. Chris anaingiwa na mfadhaiko, anadandia basi haraka kurudi nyumbani, na hapo sasa ndipo alianza kuzifikiria zile nukuu toka katika waraka wa tamko la uhuru ulioandikwa na Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani, linaloeleza haki ya kuishi na haki ya kutafuta furaha. Anajiuliza, Ilikuwaje au aliwaza nini hata mtu yule akaweka kipengele kile cha mapitio ya furaha katika waraka wake? Pengine ni kweli. Hata iweje, furaha ni kitu tu ambacho tunaweza tukakipitia kwa muda, lakini huenda hatuwezi kuwa nayo moja kwa moja maishani mwetu. Anajiuliza tena, mtu yule aliyajuaje haya? Hatimaye anawasili nyumbani, anakuta patupu, Linda kahamisha kila kitu. Na hata ile akiba yao ndogo nayo haipo. Kubwa zaidi kamchukua Christopher mtoto wao. Mara simu inaita, haraka anaiwahi kuipokea akizani ni Linda. Anagundua kuwa ni Mr. J Twisto, naye anamueleza kuwa anatakiwa kufika ofisini siku moja mbele kusudi afanyiwe usaili. Na anapoulizwa kuhusu peni na karatasi aandike namba za mtu atakayemuongoza, anatafuta peni ndani mule ila anakosa shauri ya mkewe kuondoka na vitu muhimu. Mwishowe analazimika kuzikariri namba zile kichwani. Anamshukuru na maongezi anakomea pale. Anapita akiimba wimbo ule wa namba kusudi asisahau hadi kwenye supermarket. Hapo anaazima peni na kuziandika zile namba. Asubuhi anabahatika kukutana na Linda mtaani na anamwambia asisubutu kumchukua tena mtoto wake. Anamuwazi kuwa kama yeye kaamua kuondoka anaweza kwenda kokote, lakini Christopher atabaki na baba yake ambaye ni yeye. Naye mkewe anayelalama kuwa hana furaha na maisha yale anabwatuka, na mwisho wawili hao wanagombana hadharani, watu wakiwashangaa. Kwa hakika maskini pekee ndiyo huweza kufanya haya. Jioni akiwa anaandaa chakula, mara anagongewa na mwenye nyumba aliyoko pale kuchukua pesa yake ya pango. Kwa kuwa hakupewa chochote, anamweleza kesho asubuhi anahitajika awe amehama, kwani ameshawaita wapaka rangi kusudi kuiweka sawa apartment ile tayari kwa kuwakodisha watu wengine. Chris anaomba muda zaidi wa kusalia pale. Anakataliwa na mwisho anahiari kuwa yeye binafsi atapaka hiyo rangi kwani yumo na mtoto. Mwenye nyumba anamwelewa, hivyo anamruhusu kusalia kwa wiki moja na hiyo rangi haipaki. Siku inayofuatia Chris anaanza kazi ile ya kupaka rangi, nao askari wanakuja kumkamata na kumpeleka kituo cha polisi, shauri ya kutolipa bili za tiketi za faini ya gari. Na ndipo anaambiwa ataachiliwa kesho yake majira ya saa 3:30. Na Chris anawaomba askari wale aachiliwe, kwani kesho ifikapo saa 4:15 atakuwa na usaili katika ile kampuni ya madalali ya Dean Witter. Askari wanashindwa kumuelewa, hivyo anaomba kutumia simu. Anampigia Linda kwa upole na simanzi kiasi inamliza Linda, akimwomba amtunze Christopher mpaka hiyo kesho atakapofunguliwa. Hatimaye siku inapoisha, asubuhi muda ule uliopangwa anaachiliwa. Anatimua mbio moja kwa moja kuwahi muda wa usaili usimpite. Anapowasili watu wale wanafadhaika kumuona Chris akiwa rafu vile, na ndipo anawaeleza kuwa amekuja na hadithi ya kuwaeleza kwa nini kafika akiwa vile. Anawaeleza jana yake alipokuwa anapaka rangi alishikiliwa na askari kwa sababu hakulipa faini za gari, hivyo kaachiwa asubuhi hiyo, lakini yeye ni miongoni mwa watu wanaoheshimu taratibu za kazi na miadi. Watu wale wanamcheka kwani waliona ni kiasi kidogo tu kimemfanya akamatwe. Lakini usaili unapoisha anapata nafasi ya kuchaguliwa kujiunga na programu ile ya miezi 6 pasi na malipo. Na anamweleza Bwana Teso kuwa yeye ana shida nyingi, itakuwaje afanye kazi miezi 6 bila ya posho, ukizingatia anadaiwa pango ya nyumba. Mr. Tweso anamwahidi usiku wa siku hiyo atamsaidia kadri atakavyoweza. Na jioni Linda anamrejesha Christopher kwa baba yake na anamweleza kuwa ameamua kwenda katika jimbo la New York, huko kaalikwa na dada yake, pia kuna kazi, hivyo amedhamiria kuondoka na mtoto wake. Naye Chris anamweleza msimamo wake kuwa kama anaondoka Christopher atasalia naye, kwani yeye Linda hataweza kumtunza vyema, na anamweleza kuwa kapata nafasi katika ile kampuni ya madalali, hivyo Christopher atabakia. Maongezi yale yanatawaliwa na huzuni na wanaagana. Siku inayofuata anahamia katika apartment nyingine zenye unafuu wa bei kuliko zile za awali. Hii ni baada ya kupata msaada wa fedha toka kwa Mr. Tweso. Jioni anatoka na mtoto wake kwenda kucheza mpira wa kikapu. Chris anamweleza Christopher kamwe asikubali mtu yoyote akamkatisha tamaa, kumwambia hawezi hata kama ni yeye baba yake asikubali, kwani watu vitu wasivyoviweza wenyewe husema kuwa hutoviweza. Naye Christopher wakiwa njiani anajaribu kumhadithia hadithi baba yake, lakini anakuwa katika mawazo, anashindwa kuielewa stori ile. Na usiku wa siku hiyo ahueni kidogo ya kupunguza ukali wa maisha inarudi, kwani anafanikiwa kuuza mashine mojawapo.
Hatimaye siku inayofuata programu inaanza, na ndipo kiranja wa programu ile anawapa mwongozo akiwaambia watapatiwa listi zenye namba za simu makumi kwa mamia za waajiriwa toka kwenye kampuni zaidi ya 500, na itawabidi angalau wawasiliane na waajiriwa 60 kwa siku, na iwapo wangepata nafasi ya kula nao mlo mmojawapo au kutoka nao pamoja sehemu, basi ingewajengea nafasi ya kuwa karibu nao, hata kuweza kuwashawishi watu hao kuwekeza kwa kununua hisa nyingi zaidi. Anasema baadhi yenu mpo hapa kwa kuwa mnafahamiana na mtu fulani, na wengine mpo hapa kwa sababu mna shauku ya kuwa watu fulani, ila niwaambie ni mmoja wenu tu ndo atakuja kuwa mtu fulani. Huyo mtu ni yule atakayeweza kubadili kitabu cha mafunzo na listi zile za namba kuwa miamala ya fedha. Na ndipo Chris akayabadili maelekezo yale, akaja na kanuni yake mwenyewe rahisi zaidi ya kudili na programu ile. Anasema idadi nyingi ya namba za simu unazowasiliana nazo ni sawasawa na idadi ya mategemeo utakayokuwa nayo kuuza hisa, na idadi kubwa ya mategemeo ni sawasawa na idadi kubwa ya wateja watakaonunua hizo hisa, na idadi kubwa ya wateja ni sawasawa na idadi kubwa ya pesa nyingi za mauzo ya hizo hisa katika kampuni. Naye kiranja wao anaeleza programu iliyopita kunako mtu mtihani wa mwisho kuandika alipata asilimia 96.4, lakini hakuchaguliwa. Hivyo wao inawabidi kuwa smart ili kufuzu, kwani hawazingatii kigezo kimoja pekee. Hatimaye wanapewa dakika 10 za kupumzika na Chris anatoka nje kupata chochote kitu. Bahati iliyo njema, kwa mbali anamuona yule chizi ikiwa kaibeba lile boksi la skana aliyopoteza siku ile kwenye treni. Anaanza kumkimbiza, bahati mbaya anagongwa na gari. Kwa maumivu makali anajikokota na anagundua kapoteza kiatu chake. Anaacha kujitazama hali yake haraka na haha kukitafuta, kwani hicho ndicho kinamfanya kutazamika vyema arejeapo kazini. Lo, umaskini unamfanya mtu aone unazifu ni bora kuliko afya yake. Anakikosa na anaporejea wenzie wanashangaa, na hata Christopher pia anamhoji kaweka wapi kiatu, anamweleza kagongwa na gari, naye anamsihi baba yake kuwa makini wakati mwingine. Siku ya pili kazi inaendelea. Chris anakuwa ni mtu wa kusumbuka, kutumwa kahawa na donuts kwa maagizo ya yule kiranja. Chris anasema kazi ile ilimfanya ajihisi kudharauliwa na kutokubalika.